Sio ngamia tu, na utaongezwa tena ziada wa miatin farasin, na kuna farasi ambao ni vyombo vya kusafiria wale watu wenye kupigania jihadi. Malipo yao utalipwa wewe uliyefunga siku moja kati ya hayo masiku 9, kwa kila siku moja.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi vitatu, tahmilu alaiha fi sabilillah, ni vitu ambavyo kwamba unavyovichukua na kuvibeba kwa ajili ya kwenda kufanya Uislamu upande juu, mila nyingine za Mayahudi na Manaswara zipotee. Unatoa mali zako kwa ajili ya kunufaisha Uislamu. Allah na yeye pia lazima akunufaishe.
Kama wanaweza kunufaika wafanyabiashara kwenye biashara zao, atashindwaje kunufaika aliyefunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Hilo ndiyo swali kila muumini ajiulize. Kama mtu ambaye anahitaji vyuma vyake pale vimtajirishe, atakosaje utajiri mtu ambaye ameingia kwenye falme za Allah, ambaye hajafilisika na hatofilisika?
Hayo ndiyo maswali, tuchezeni humo. Sasa ole wako, siku bado zimebaki. Wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula.
Ujumbe ukikufikia na ukaendelea kukomaa, mzee,
jumba bovu la kwako mwenyewe.
Allah yeye hana shida. Shida unayo wewe. Wewe ambaye uliambiwa maisha yako yote umtumikie yeye, usiipoteze sekunde hata moja inayomaliza umri wako isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa ipoteze alafu ukute hujafanya anachokitaka. Usimlaumu, hana lawama na hastahiki kulaumiwa, kwa sababu ashawaleta watu ambao kina Musa Mbeto wamechukua kazi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kutarajia mifuko yenu. Wao wanafikirisha ujumbe, wao wanajua Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhije, alafu wewe unatoka hapo kwa kiburi chako tu unasema mimi sifungi, nasubiria Arafa. Arafa ipo,
utalipwa Arafa, lakini haya ulioyaacha huwezi lipwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba na itakapofikia sasa ile siku rasmi, siku ya watu sasa wanaingia kuchinja, yani amebembelezana na masiku 9, amefunga masiku 9 mpaka anafika kuagana na Mwenyezi Mungu kwenye ibada ya kufunga, anaingia kwenye ibada ya mfuko wake katika kipato ambacho yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kwa ajili aweze kutengeneza maisha ya dunia na akhira, na akakubali kutengeneza maisha ya dunia na akhira, basi mtu huyu
Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa zawadi. Na zawadi yenyewe Mtume anasema hivi,
falaka biha, kwa hayo hayo unayoyataka wewe ulipwe, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Malipo gani? Idul alfi raqabatin, fadla za yule mtu ambaye atakayeweza kuwaachia uhuru watumwa 1000, akawacha huru kabisa na wakawa hawana bugdha ya aina yoyote, malipo yake yanawekwa kuwa sawa na wewe utakayeweza kuchinja hicho utakachokichinja, bimaana ukasema pesa hii ni sehemu ya maisha yangu yaliyobaki, siku inayofuata na zinazofuata sina uhakika kama nina uwezo wa kuishi.
Ukachinja mfano ni mbuzi. Sasa huyo mbuzi, sehemu ya sheria tunaambiwa hana ruhusa ya watu kuchanganya pesa wakanunua mbuzi au kondoo. Mbuzi nunua peke yako mzee, lakini kuanzia ng'ombe huko na ngamia ndio mnao uwezo wa kuchanganywa changanywa vifuko vyenu, mkanunua ng'ombe na ngamia mkachinja, na malipo Allah atakulipeni nyote.
Hayo yote yanajulishwa ni kwa sababu aliyelengwa kunufaika ni mtu ambaye anapatikana katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ambaye mtume mwenyewe maisha yake ameishi maisha mafupi, na watu wake pia nao bado wana maisha mafupi. Kwa kuwa wana maisha mafupi, sawasawa kama tunao uwezo wa kupata tunzo katika maisha ya duniani, tucheze michezo ya duniani na tutunzwe. Allah naye atashindwaje kuwatuza watu ambao hao maisha yao wanamtaka kila hatua zao wawe karibu na yeye?
Allah ashindwi. Kama wameweza kulipa watu wa michezo ya duniani kwa ajili ya dunia, Allah atashindwaje bwana? Ashindwi.
Utashindwa wewe kufanya. Shindwa wewe kufanya ili usilipwe yale yaliyostahili ulipwe. Ukiweza wewe kufanya, utalipwa yale yaliyostahili wewe ulipwe.
Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi akasema,
na sio kwamba itaishia hizo 2000 za ngamia
wa alfai badanatin, lakini bado pia kuna 2000 nyingine ambazo anatakiwa kulipwa mtu aliyetoa ngamia 2000. Huku sikaacha uhuru watumwa 2000, bimaana huku sasa naye analipwa aliyetoa ngamia 2000. Malipo yake analipwa mtu aliyefanya ibada ya kufunga haya masiku 9. Ndani ya masiku 10 yaliyosemwa na Allah pamoja na Mtume, masiku 9 tu ndiyo yanakibali watu wafunge.
Hayo hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayasema aliyoyasema, akasema
kwa kauli iliyothibiti na iliyo mioyoni mwetu, tunasema alhaju Arafa,
hija ni kubwa, lakini kilichoibeba au kilichobeba ukubwa wa hija ni Arafa, ambayo imezungumzwa na sifa za Mtume mwenyewe akisema wa huwa siyamu sanataini, funga hiyo tunzo yake, ongera yake, atakayefunga analipwa amali za wema ni sawasawa mtu aliyefunga miaka miwili. Sanatin, ambao ni mwaka mwenye wa kwanza, kablaha, huu ambao leo mtu anafunga, yani anaitimiza mwaka mzima. Huu mwaka ambao anaumalizia kwenye mwezi huu wa 12 ndiyo ana malipo yake. Wasanatu, na mwaka ambao baadaha, baada ukifunga mwaka huu utaanza mwaka mwingine, analipwa malipo ya wema ya funga ya miaka hii miwili. Sasa fananisha miaka miwili na fadhila atakazozivuna mtu ndani ya masiku yote 8. Ukiachia hii siku ya Arafa moja, kuna masiku 8, na masiku 8 hayo ndiyo haya anayoyaleta Mtume kuyaona sisi yana ubora gani. Jamani, tukihitaji Allah atutimizie yetu, twendeni kwenye yake tukafanye. Si tunahitaji kwamba Allah atutimizie tunayoyataka, tutimize na ya kwake. Kama anao uwezo wa kukuachisha kazi bosi wa duniani au masikini wa duniani aliyebarikiwa kupewa sehemu ya fadhila tu za Allah na akakuachisha kazi kwa sababu ya utovu wa nidhamu kazini kwake, Allah anashindwaje kukufukuza kwenye rehema zake? Ashindwi. Watilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Wapigie mifano, watolee mifano, waeleze hao kwa akili zao vile vitu ambavyo kwamba wao wenyewe wanavipenda, wao wenyewe wanaviheshimu. Ukiwafungulia kwenye hivyo wanavyoviheshimu, wakikaa chini wakileta tafakuri, wanao uwezo wa kupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anaweza kuambiwa mkataba wako umefunga kwa sababu kile tulichokitaka wewe utusaidie kutuvusha kutoka hapa kutupeleka sehemu nyingine hujakiweza.
Tunatafuta mtu mwingine aje kuendelea kuifanya kazi hiyo. Na wewe unalewa na kuona kwamba kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifia kwenye majina ambayo mengine sehemu kubwa yanafanya kazi ya kutambulisha kwamba hili ni jina la Allah, lakini bado linasimamia ufanisi wa kazi ambazo zinamstahiki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote alituwekea na akaona kwamba umati wangu mimi ni umati ambao utakaoishi kwenye maisha ambayo wao wenyewe watapendelea. Rawa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam.
Tukisimuliwa kwamba imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, lakini tukaambiwa kwamba ani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hadithi hii anayesema ni Abdullah, lakini aliyetangulia kusema ni Mtume. Yeye anasema maneno aliyoyasema Mtume, yeye tu kama ni wakili anasimamia baadhi ya majambo yaliyo na wajibu kusimamiwa kwenye kadhia hiyo. Anasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema annahu qala inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utukufu wote umebakia kuwa kwake, amechagua. Kuchagua nini? Qad ikhtara min al-ayami arba'atun wa min ash-shuhuri arba'atun wa min an-nisa'i arba'atun wa arba'atun yasbiquna ila al-jannati. Wa katika miezi nayo ipo minne, lakini wa minan nisai, na katika sehemu ya wanawake arba'atu, pia kuna wanawake ambao wamepewa wao heshima kwenye maisha walioyatumikia duniani, lakini akhira watakuwa waheshimiwa zaidi, ndio maana yake. Lakini akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa arba'atun yasbiquna ila aljanna, na watu wanne ambao wamepewa kipawa mbele watakaoingia janna, wa kwanza wawe wao wanne.
Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa arba'atun ishtaqat ilayhimul janna,
wana dhamana ya maisha ya kwenda kuishi peponi hali ya kuwa bado ni masahiba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa awwaluha amma al-ayyam, tukianzia katika hayo masiku, fa awwaluha, siku ya kwanza ambayo imepewa heshima na Allah mwenyewe, yaumul jumaa, siku kama hii tulionayo ina nini? Mtume amesema fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdu muslimun yasalu Allah ta'ala shay'an min amri dunya wal akhirati illa a'tahu Allahu iyyahu. Ndani ya hiyo siku ya Jumaa Allah anasema kuna saa iliyowekwa sehemu ya macho ya mwanadamu, kila atakavyoitafuta hatoiona, lakini Allah yeye alipoiweka anajua iko sehemu gani katika hayo masaa 24. Sasa kama watu watafiti wanayatafuta maisha mpaka kwenda kutambua huyu mnyama hana jinsia ya kutoka kwa nani, huyu mtu huyu baba yake ni nani, wakafanya kutafuta utafiti huo na wakapatikana waumini na wao kuitafuta hiyo saa, nao ikafikia sehemu wakakutana nayo, na akawa ndani ya saa hiyo. Mtume anasema kama atakuwa mtu huyo anamwomba Mwenyezi Mungu mambo yanayomhusu duniani au akhira, hakuna sehemu ya zuilio, lazima apewe vyote anavyovitaka.
Hiyo yaumu Jumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuishia hapo, akayasema tena ambayo akasema baada ya yaumul Jumaa, akasema wathani yaumu Arafa,
na ya pili ni siku hiyo inayosubiriwa na watu wengi sana katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina nini nayo? Fa idha kana yaumu Arafa, ikifika sawa sawa ikawa ndiyo hiyo kweli yaumu Arafa, ikawa ndiyo yenyewe, ikawa hasa ndio yaumu Arafa, ikiwa ndiyo siku hiyo,
kuna nini?
Yubahi Allahu Ta'ala malaikatahu, Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwenye kundi lote la malaika wake.
Timu yake ya malaika wake wote anatoa fahari. Fahari hiyo inamhusu nani? Anasema hivi Allah, fayaqulu ya malaikati, enyi malaika wangu, undhuru ila ibadi, watizameni hawa waja wangu, mtizameni mja wangu huyu, watu wangu hawa, jau shu'than ghubaran, wamekuja hali ya kuwa wameacha miji yao huko, wamekuja hapa wameichosha miguu yao, lakini pia wamechafuka mpaka kwenye nyayo zao. Lakini yote hayo kwa sababu ya kutafuta radhi zangu, kwa sababu ya kutafuta rehema zangu. Hawakujali mamilioni ya pesa wamelipa, wakakatiwa tiketi, wakapewa kila kitu kinachowafanya wafike hapa. Hawakufikiria kwamba baada tukienda huko tukirudi tutakuwa maskini. Wao walijali kwenda kwa sababu ni sehemu ya ibada yao. Haya, baada ya hayo, qad anfaqu al-amwala wa at'abu al-abdana ishhadu anni qad ghafartu lahum. Ni watu ambao mji wenyewe kwanza kwao wana ugeni nao, bado pia kule wanapata shida, lakini shida watakazozipata kule wala wasikii maumivu, hawaoni tabu, kwa sababu wao mili yao imekufa ganzi kabisa kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hata kama wakikosa vinywaji vyao, malaji yao, wao hawaoni kama kuna kitu wanachokikosa kwa sababu ya kutafuta radhi zangu. Sasa ikiwa hivyo, ishahadu, shuhudilieni aliyefatwa kutafutwa hizo, qad ghafartu lahum, ni kweli mimi nimekubali walivyonibembeleza kwenye maisha yao ya masiku 10 haya, nimewapa msamaha, nimewasamehe, kwa sababu walinipa nafasi niwasikilize, na maneno yao yalikuwa laini, yalikuwa matamu, yalikuwa mazuri wakati wanasemezana na mimi. Hakuna yoyote atakayesema maneno mepesi laini alafu akanyimwa majibu. Hata kwa maisha ya dunia wanapendeza sana watu ambao wana lafdhi nzuri, hawapendi sana watu wenye matusi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilil alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani 'anil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa sa'iril mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu fayafawzal mustaghfiruna fatubu ila Allahi. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wa salamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahda wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dinil haqqi ghayra mubtadi. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaquna. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, bado tukiishi kwenye fadhila ya maisha haya mwezi huu, turudi kuhimizana kwenye kauli chache tu. Yaliyosemwa yamesikika, tuseme hivi: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wale ambao wameacha kufunga haya masiku 8 wajiulize wana tatizo gani? Wajiulize ni kwa sababu hawazijui fadhila zake? Wajiulize wao tu wenyewe wamekusudia wasubirie Arafa. Sasa majibu utakayopata pia jiweke tayari kwamba ipo siku utakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atadai amali zake alizozitaka wewe umtii uzifanye. Sasa endelea kukomaa, tuna maisha tunayo, mifano tunayo ndugu zangu katika imani.
Wenye kutumia simu wakinunua bando, lile bando likiwa halijaisha, alafu wakaongeza tena bando jengine. Kwa maisha ya duniani bando lile ambalo halijaisha lina dabo, linaletwa kwenye bando jipya ili uongeze matumizi. Wenye simu wanalijua hilo. Sasa tuachie huko kwenye simu. Usikubali tena masiku yalobakia uendelee kuchuma dhambi. Bado hujui hiyo Arafa utafika. Inawezekana ukafunga siku ya kesho, kwa sababu leo waweza ukachelewa. Kesho ukafunga, kumbe ndio unafunga kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatima ipatikane hapo. Tusidanganywe na pumzi hizi. Hizo hizo pumzi ndio sehemu ambayo kwamba tutaenda jutia. Vilio vyetu vipo kwenye pumzi. Kwenye haya maisha ndiyo kuna majuto na ndiyo kunapatikana sehemu ya faraja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rda 'anil khulafai rashidina khususan minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa an Ali bin Abi Talib. Allahumma ghfir mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما. اللهم اجعلنا مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك ويسر لنا في رضاك، واجعلنا من الذين يعملون صالحات ولا تجعلنا من الذين يعملون سيئات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واسألوه يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.